Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu, wakichukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. 7. Wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kuifikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopigana na Musa, vivyo hivyo na hawa nao wanapigana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini wana tisa, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. 10. Bali wewe uyafuate mafundisho yangu na mwenendo wangu na kusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na subiri na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyostahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Yesu wetu asifiwe sana. Naomba nizungumze sasa maneno haya ambayo Mtume Paulo alianza kuzungumza na kanisa hili la Timotheo, akiwaambia kwamba ni itakuwaje wakati huo, wakati wa mwisho, ni mambo gani ambayo yanaweza yakatukia, ni ishara gani zinaweza zikatukia. Mtume Paulo anazungumza, anawaambia kwamba basi fahamuni maneno haya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa ni nyakati za hatari. Ndipo anazungumza watu watakuwa wenye kujipenda kuliko kumpenda Mungu wao. Watu watakuwa wenye kupenda fedha. Watu watakuwa wenye kiburi. Watakuwa waongo wasio kawaida. Hizo zote ni ishara ambazo zinawakilisha zitakuwa ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo maneno haya anazungumza lengo watambue watu waliookoka, watu wenye nia ya kutafuta huu ufalme wa Mungu, watu ambao kusudi lao, mawazo yao, dira yao ni kufika mbinguni. No, yani mioyoni mwao wote wanatazamia hivyo. Ndipo wanapata hii siri ya kwamba basi siku za mwisho lazima yatatokea haya. Yesu wetu asifiwe sana. Maneno haya tunapoyasoma tunajifunza mambo mbalimbali, lakini tunatambua ya kwamba kumbe tayari tuko kwenye wakati gani. Nilikuwa nikitafakari habari hizi nikaona ishara nyingi ambazo walizisema hao manabii, walizisema watumishi wa Mungu, lakini kadhalika na Yesu ishara alizozisema. Kwa kawaida tu ishara nyingi tayari zimeshakwisha kutimilika, nyingi mno. Ukisoma Biblia utaona kwamba alitabiri yatainuka magonjwa ya kutisha, vitainuka vitu vingi ambavyo watu wengi watakuwa hawana maswali, hawana majibu navyo. Anasema hizo zote ni ishara za kurudi kwangu. Hayo ni maneno Yesu alipokuwa akizungumza. Lakini tunapotazama sasa ishara hizi alizozisema, tunaona yaliyo mengi tayari yametimilika. Tukitazama vita viko maeneo mengi. Ukiangalia kwenye television, karibia dunia nzima haina amani. Ukitazama magonjwa dunia nzima, kila maeneo unapoenda utasikia magonjwa tu. Ukitazama vile vile kiburi, kiburi kimetapakaa.
Wafalme kwa wafalme ni viburi vitupu, kila mmoja anatulishana msuri. Lakini kadhalika hadi kwenye familia unakuta kila mmoja anataka kujiinua yeye ndio yeye, hajui kama ni baba, hajui ni mama. Ukitazama kwenye upendo, hadi upendo umepoa. Unakuta ni wanafamilia, ni ukoo mmoja, lakini kuelewana hakuna. Hadi watu wanawashangaa watu wa pembeni, lakini hata wale wanaowashangaa na wao tena bado vile vile upendo hakuna. Yesu wetu atusaidie sana. Hizi ni ishara Yesu alizisema kwamba ni lazima zitatukia, lakini anazisema lengo tujue ya kwamba tuko wakati gani. Ndio nilikuwa nasema ukiangalia ishara nyingi Yesu alizozitaja, asilimia kubwa tayari zimetimia kabisa. Nilikuwa ni kitafakari, unaona mtu anapokuwa kwenye familia mara nyingi anawaza kuwa na upendo anapokuwa bado ni mdogo. Lakini ukiangalia familia nyingi ambazo zina watu wakubwa, watu wenye ukoo, yani tuseme ukoo mwingi tu, ukaenda ukakaa katikati yao ukasikiliza ule upendo kama wa kifamilia, ni familia chache sana tu utasikia upendo. Utasikia kwamba mkubwa na mdogo wanawasiliana vizuri. Utasikia kwamba hili ni ukoo fulani wameungana kwa furaha. Ni wachache sana. Unashtukia ni mdogo na mkubwa wanakataana kabisa. Kila mmoja anampinga mwenzake, kila mmoja anamsemea maneno yasiyo ya kawaida. Hayo yote tunakuja kusoma Biblia tunaona kumbe haya Yesu aliyaona mapema. Nyakati hizo wao hawakujua, wale walikuwa wakiambiwa live na Yesu. Lakini Yesu aliyaona ya kwamba kabla ya nyakati, kabla ya kurudi kwangu lazima haya yatatokea. Mafarakano yatakuwa mengi, hadi ndani ya kanisa watu watakuwa wanasali pamoja, lakini ule upendo wa kweli hakuna. Upendo umetofautiana. Yesu wetu asifiwe sana kabisa. Kuna mmoja anaweza kuambia nakupenda kwa mdomo tu, kwenye ulimi, ila uhalisia rohoni, ukaingia rohoni hakupendi. Hata kama ni mke na mume. Kuna wengine wanasema tunapenda kila kudanganyana mdomoni tu, uhalisia hampendi kabisa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mtu anayempenda mke wake, aje anapenda mume wake, hamuwadhi kumuumiza kwa chochote kile kabisa. Ukiona mke wako anakuumiza, aidha mume wako anakuumiza, wewe tambua tu kwamba hapa kuna kitu kimepungua. Mtu anayempenda mwenzake, rafiki yake, hapendi kuona akiwa analia. Yesu wetu atusaidie. Lakini kwa nini anatokea? Ni Yesu aliyaona mapema na lazima yatatimilika. Unaona, ukisoma habari hizi utaona wanafunzi wake walivyokuwa wakimdadisi. Wanasema sasa atatimilikaje vipi haya mambo? Anasema lazima atatimia, na haya nayo yanena, hakuna hata moja ambayo haitatimia. Anasema mbingu zote zitatanduka, zitapita, lakini haya maneno lazima yatatimia. Kwa hiyo tukiangalia nyakati na alama, tunaona ndio tayari ndio zile nyakati Yesu alizozitabiri ya kwamba tujiweke tayari tuyaonapo mambo kama haya. Ujiweke sawa. Yesu wetu asifiwe sana. Mimi niseme Yesu anatupenda sana. Kwa nini anatupa siri hii? Kwa nini anakupa siri hii? Anakupa siri hii ili ujiweke vizuri, ili ujiweke sawa. Maana ulipookoka, uliokoka, tamanio lako ni kuona huo ufalme ambao Yesu aliutangaza. Kabisa. Kila mmoja hapa kati yetu, wote hapa, tamanio lake ni kuona huu ufalme wa Mungu ambao ametuahidia. Tunasifu, tunacheza, tunafanyeje, lakini tamanio kubwa kila mmoja aone huu ufalme. Ndipo Yesu anatoa hii siri ya kwamba basi ukitaka kuiona lazima ujue nyakati ya kwamba za mwisho zitakuwa ni nyakati za aina gani, ni mambo gani yatatukia, ili ujiandae vizuri. Yesu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo nasema Yesu wetu anatupenda.
Yesu anakupenda, anakunongoneza yanayotokea na anakunongoneza ya kwamba tayari baada ya kutokea mambo haya ujue niko mlangoni, ujue ninakaribia, muda sio mrefu. Ujiandae, ujiweke sawa. Kwa ndugu yangu, naomba nikwambie, tunapoona mambo kama haya yakiendelea, tunaona magonjwa yanainuka mengine, magonjwa hayana tiba. Tunaona vita vinainuka mara kwa mara, vingine havina sababu. Tunapoona njaa zinatokea, kuna sehemu watu wanakufa na njaa, bado si Mungu ametupa neema Tanzania. Ila ukitaka kuangalia, angalia kwenye matelevision. Siku moja nilikuwa naangalia Dira ya Dunia huko India, kwenye katikati sijui mpakani mwa India sijui na nchi gani. Naona watu kweli wamekonda, wamekonda. Wanahadisia pale kwenye Dira ya Dunia kwamba kuna watu wako wanakufa na njaa, chakula hakuna. Tena mimi awali mwanzo nilijua kwamba eti huko kwenye wazungu kwamba hakuna shida. Kumbe na kule kule shida zipo. Yaani maneno haya kumbe nimeona yao, yani yenyewe yanatembea sehemu zote, yanafanya kazi na unabii unatimia kila maeneo. Yesu wetu atusaidie sana. Kwa naomba nikwambie kwamba tunapoyaona haya tutambue kwamba Yesu alisema tunapoyaona haya tujiandae, ujiandae, ujiweke sawa. Ile dhamira yako ambayo ulikuwa nayo toka mwanzo ya kuona huu ufalme wa Mungu, ya kuona huyu Yesu ya kwamba ameenda kuniandalia makao na mimi lazima nifike pale. Ile dhamira uendelee kuichunguza. Je, kweli leo Yesu akija ninaenda? Muda sio mrefu. Unajichunguza wewe kama wewe, ujitafakari. Biblia inasema Yesu wakati anawaambia mambo yatakavyokuwa, anasema watu wengi watapenda fedha kuliko kunipenda mimi, lakini nyakati hizo zitakuwa nyakati za maendeleo, watu watakuwa bize, hawatonikumbuka. Na ukiangalia Biblia kwenye kitabu cha nabii Danieli utaona Danieli anayaona haya mapema ya kwamba watu watakuwa na maarifa yasiyo ya kawaida sana. Nilikuwa nikitafakari maneno haya nikagundua kumbe ili tendo la Yesu kurudi mara ya pili kuchukua watu wake limetabiriwa mapema kwenye kitabu kabisa cha Mwanzo. Watu wote Mungu alikuwa akiwaonesha ya kwamba ni kweli shida zinatokea, ni kweli kuna masumbufu, lakini ipo siku nitarudi, ipo siku nitayakomesha. Atayakomesha kwa sababu gani? Kuna mambo wanadamu watayatenda, mambo mengi. Na unaona wakati anahubiri habari hizi, Yesu anahubiri habari njema, aliona yote ya kwamba ni kweli watu wengine watahubiriwa lakini hawataamini, wataambiwa ukweli hawatasikia. Anawaambia kama vile Nuhu alivyowahubiria watu ya kwamba tujenge safina, jamani kuna gharika. Watu wakawa bize kwenye biashara zao, wakawa bize wakioa na kuolewa, wakawa bize tu kwenye masayansi ya teknolojia ya hali ya juu. Lakini anasema ndivyo hata mimi nitakavyorudi itakuwa ni hivyo hivyo. Watu hawataelewa, watakuwa wako bize. Sasa wakati natafakari kaneno haka, nikasema sasa wakati ule Nuhu aliingia na watu wanane kwenye safina. Kwa hiyo Yesu yeye ataingia na watu wangapi? Ndio maana kumbe kuna mahali amesema ya kwamba njia ni nyembamba inayoingia uzimani na wengi ni wachache. Kumbe kwa maana nyingine ni kwa sababu gani? Watu watakuwa wako busy, mawazo yao yatakuwa yako mbali na huu ufalme wa Mungu. Ni kweli mioyo wanatamani ya kwamba wanatamani waone huu ufalme wa mbinguni, lakini mawazo yao yako mbali sana. Kila mmoja anawaza nijenge gorofa, mmoja anawaza ninunue gari, mmoja anawaza na mimi kwa kweli ningekuwa daktari mkubwa duniani. Kila mmoja anawaza mambo ambayo tayari hayampi nafasi kuwaza huu ufalme wa Mungu ambapo atakapoenda kuishi baada ya kutoka kwenye hii dunia. Yesu wetu atusaidie. Naomba nikukumbushe ndugu yangu ya kwamba unapita dunia hii. Unapita kabisa. Unaweza ukawa umejisahau, lakini ashukuriwe Mungu, kuna mambo tunayaona sisi wenyewe, tunaona ndugu zetu ambao tulikuwa nao wanapita, tunawaona. Rafiki zetu, watoto wetu, Mama zetu wanapita. Hiyo ni safari ya mtu mmoja mmoja, lakini bado ishara tunaziona Yesu alizozitabiria kwamba siku za mwisho kuna ishara fulani zitatokea, mjue hilo. Na ishara tunaziona zinatokea. Tunapoziona kumbe tunajua muda sio mrefu wote hapa tutatoweka. Unaweza kuwa umejisahau, unaweza ukawa kabisa umefika sehemu umechoka kumwabudu Mungu wako ambaye unampenda. Kila mmoja aliye na moyo anatamani amwabudu Mungu. Sema tu ni zile shida za huu ulimwengu zinasababisha umsahau huyu Mungu ambaye tayari unamuwazia kwamba ni vizuri ungemwabudu kwenye roho na kweli. Yesu akawa anazungumza na wanafunzi ya kwamba lakini heri mwenye kuvumilia sasa. Vumilieni, kesheni, msichoke. Ukisoma Biblia utaona kuna mifano alitoa, mifano ya wanawali 10. Ya kwamba ufalme wa Mungu umefananishwa na wanawali 10. Wanawali watano walikuwa wapumbavu, watano wenye akili. Anasema wanawali hao walikuwa wanamsubiria bwana harusi, lakini watano sasa wakawa wapumbavu, hawana akili, hawakujua majukumu yao, wakajisahau, ila wengine wakawa na akili. Biblia inasema hawa wapumbavu hawakuwa na mafuta, walikuwa na taa kweli, lakini mafuta hawana. Mioyo yao wanawaza haina shida, akishakuja tu nitamuomba rafiki yangu hapa atanisaidia na mimi nitawasha taa langu, nitamkaribisha bwana harusi. Mwingine anawaza kwamba basi mimi nikishasikia anakaribia ndo nakimbia. Hao wapumbavu. Yesu anamalizia kwa kusema na kwamba ndipo bwana harusi alipokuja. Alipokuja wale watu walikuwa wamelala, ulikuwa ni usiku wa manane. Wanaposikia tayari kelele za ngurumo kwamba bwana harusi amefika, amefika, wale watu watano ambao hawana mafuta wakaanza kuambia wale watu wenye mafuta, tusaidieni na sisi tuwashe haya mataa yetu, maana amefika, baadaye tutanunua tutarudishia. Wale wenye akili wanasema haitutoshi, haya tulionayo na sisi wenyewe, nyie nendeni huko, sisi tubaki, kanunueni huko. Wanafungua milango, wanaenda huko kutafuta kama msaada, mafuta hayapate wapi. Ile kurudi wanakuta tayari bwana harusi ashaingia ndani na asharoki la mlango, hamna kuingia ukumbini tena. Wanarudi wanasema ngo ngo ngo, tufungulie tufungulieni. Anauliza nyinyi akina nani? Anasema na sisi ni wahusika, tulienda huko kununua mafuta, tulichelewa, tulikuwa hatuna. Anasema tokeni hapo, ninyi siwajui kabisa. Ndipo Yesu anasema basi hata ufalme wa mbinguni unafananishwa na watu hawa